Amejifunza Qur'ani na anaifundisha Qur'ani, huyo ndo mtu bora mbele yenu. Watu wa zamani wakaitakidi kwamba huyu ndo mtu bora, wakamnyanyua mtu wa Qur'ani, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanyanyua. Hawakuishi maisha ya tabu, hawakuishi maisha ya tabu kabisa. Shamba la heka moja lilitosha kuwalisha watu ukoo mzima mwaka mzima, heka moja tu, sababu watu walikuwa wana adabu. Walikuwa wazee wa zamani hawakubali kukaa katika mji hauna madrasa, hauna msikiti, hauna kadhi. Wenyewe wakimuita kadhi yule mwalimu wa Qur'an, kwamba kadhi wetu hapa kijijini ni nani? Wanasafiri kutoka wanakoishi wanakuja kwa kiongozi wa Kiislamu, kama ni kwa Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi, kama ni kwa Sheikh Mahmudu Kipengule, kama kiongozi wa dini wanampata kwa bwana, tunataka kadhi kule kijijini kwetu, hatuna shekhe, hatuna mwalimu. Wanafungashiwa mwalimu, wanapewa kijana kwamba huyu amehitimu Qur'ani, anaiweza Qur'ani vizuri, na amesoma Safina na amesoma Babu Majaa na amesoma Rubul Ibada, huyu ni shekhe wenu. Anapelekwa pale, na wakifika pale wanasema tunampa nyumba hii wakfu, tunampa mtoto huyu wa kike ndo mkewe amuoe, tunampa kiunga hiki ndo shamba lake, atalimiwa na chakula atakula. Na wako saluti, wanampigia saluti kwamba huyu ni shekhe wetu, tumepewa aisimamie dini. Al-adabu maa al-Quran. Angalia maisha yao yalivyokuwa hawa watu wa zamani, walivyokuwa na itikadi kiasi hicho. Lakini leo ukitaka kuona mtu kituko katika jamii ya Waislamu ni mwalimu wa madrasa. Ukitaka kushuhudia kituko katika jamii ya Waislamu ni imamu. Na misikiti yote hii ni ya watu wa zamani, yote hii tunaoswali hii, au unaongopa Sheikh Nunu? Hii misikiti ni ya watu wa zamani, ndio waliosema nyumba yangu hii iwe msikiti na madrasa. Sio watu wa leo, sio ya watu wa leo, sio Waislamu sisi, new generation, jilun jadide. Sisi hatuna adabu na Qur'an, hatuna adabu na dini, bali hiyo Qur'an yenyewe pia kuruhusiwa kuingia ndani ya majumba ishukuru, kwamba mtu katenga watoto wake waende madrasa, akawatengea muda. Wallahi huyu sasa hivi anakurubia kuwa swahaba kidaraja, kwamba da, huyu bwana watoto wake wanaenda madrasa, alhamdulillah, huyu ana daraja la kiswahaba. Lakini hakuna Muislamu anayekumbuka ima watoto wake au yeye mwenyewe na mkewe kusoma dini, kusoma Qur'an, tena wala hajui kama ni lazima na ni wajibu. Kwa hiyo mpaka Qur'ani hivi sasa yafanyiwa maigizo pia, Waislamu wako wanaangalia. Asema yule kijoti yule ana aya yake mwenyewe anaisoma, sijui aitwaje ile, sijui laulau kufanyaje, laulau nini, sijui anatoa aya, anaijoki Qur'ani, yani kwamba anazungumza kama Qur'ani, kuifanyia istihzai Qur'ani, sijui mkunyenye mkunyenye, laulau kufanyaje, sijui nini. Ni maneno yalikuwa yako kwenye skrini yanarushwa namna hii, na Waislamu wamenyamaza, watu wanacheka, nampenda huyu anachekesha. Qur'ani haitaniwi, sawa? Kwa hiyo tujifunze adabu pamoja na Qur'ani. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na pindi ukiwaona wale ambao wanaingia katika aya zetu za Qur'ani kwa kuzifanyia shehe. Yaani ukimuona mtu sasa anaanza kuleta utani, kuleta mzaha, kuleta dhereu na Qur'ani, Mungu anamwambia Mtume Muhammad, na ndo anatuambia sisi sote, fa'arid anhum, ukiwaona watu hao wape mgongo. Fa'arid anhum, wape mgongo, yani jitenge nao, kaa mbali nao, kwa sababu hapo lolote linaweza kutokea. Wala tujalisuhum, wala usikae nao, usikae mahali ambapo Qur'ani inachezewa, kwamba huu mchezo mnaoucheza sasa hivi ni kukichezea kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa herini naondoka.
Wewe nenda zako. Asema Mungu hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Na hapo ndio utaona kwamba Qur'an ni vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo inavyoandikwa. Vipi? Mungu asema hapo hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika mazungumzo ghairihi. Hiyo dhamiri inarudi katika nini? Tunachoambiwa kwamba kisichezewe ni aya, wa idha raaita alladhina yakhudhuna fi ayatina. Ayatina, ayatina ni jamu muannath, sawa? Ayatina ni jina la kike, yani jina la kike ambalo linakaa mahala pa wingi. Sasa huku Mungu asema hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, dhamiri ni ya kiume, dhamiri inarudi wapi? Sikusudii kuwapa tabu, naendelea kuonyesha adabu pamoja na Qur'an. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema hivyo hivyo kama Mwenyezi Mungu alivyosema, sababu Mwenyezi Mungu hakosei, hapo hakuna makosa. Hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika mazungumzo yasiyokuwa Qur'ani. Hapa kuna istikhdam katika balagha, kuna istikhdam, dhamiri imeletwa inarudi katika maana ya tamko, sio katika tamko lenyewe. Ndio hiyo ambayo Qur'ani kuitafsiri mpaka kwa kuna vitu vingi. Hapa kumbe kuna istikhdam, mbona imeletwa dhamiri ya kiume wakati ismu yenyewe marji'u dhamir, mahala inaporudi hii dhamiri ni muannath, ni mahala pa kike, mbona imeletwa dhamiri ya kiume? Natuambia istikhdam, dhamiri hii inarudi katika maana ya hilo tamko, sio kwenye hilo tamko. Maana ya hilo tamko ni Qur'ani. Kwa Mwenyezi Mungu hapa anatuonyesha utukufu wa Qur'ani, kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa sana. Kama tuna hiyo lugha ya kuisomea nini Qur'an, sawa. Wa imma kwa wale wenye misahafu ya tafsiri, tunaelezwa hapo kuna masala ya kilugha kwamba fihi idghamu nuni inishartiyya fi mal mazidati, katika tamko hilo wa imma imeingizwa nuni ya inishartiya, imeingizwa katika ma ambayo ni almazida, imezidishwa. Wa imma yunsiyannaka shaitan, na imma akikusahaulisha wewe shaitan. Na neno hilo yunsiyannaka bisukuni nuni, unaweza ukalisoma kwa sakina ya nuni, yani kwa kuifanya hiyo nuni ya taukidi thaqila, kuigeuza ikawa nuni ya taukidi khafifa. Sawa, nasikia nyinyi wanafunzi, wazee hatuwasumbui, nawasomesha nyinyi sasa. Sawa, hiyo akisema bisukuni nuni, sawa, watakhfifi, kwa kuitia sakina nuni na kuifanya ni nuni ya taukidi nyepesi, wa fathiha watashdid, na kuitia fataha hiyo nuni na kuifanya ni nuni ya taukidi nzito. Naelewa hapo, si ndio? Kwamba panasomeka wa imma yunsiyanka shaitan, na pia panasomeka wa imma yunsiyannaka shaitan. Sawa, yunsiyanka na yunsiyannaka. Na ima akikusahaulisha wewe shaitan, fakaadta mahum, ukakaa pamoja na hao watu wanaoichezea Qur'ani, halafu ukija ukikumbuka, asema hapa fala taq'ud ba'da dhikra, usikae baada ya kukumbuka ama baada ya ukumbusho. Adhikra ay tadhkira, sawa.
Usikae baada ya ukumbusho huu tunaokupa. Kama neno adhikra utalitafsiri kwa maana ya tadhkira, ukumbusho huu unautoa ukumbusho. Usikae baada ya ukumbusho ma'al qaumi dhalimin jalla jalaluhu, yani wale watu wanaoichezea Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita ni madhalim, adhalimina, watu wenye kudhulumu, wanazidhulumu nafsi zao, kama vile walivyokuwa makafiri, kama vile walivyokuwa washirikina. Yani mtu akiifanyia maskhara Qur'an amewekwa katika kundi la adhalama. Sisi leo hatujui adabu ya Qur'an. Unakuta mahala Qur'ani inasomwa na watu wanazungumza, tuzungumza bwana, Qur'ani inasomwa. Leo waweza kwenda kumkuta Muislamu nyumbani kwake katika televisheni labda au katika redio, Qur'ani inasomwa, anakwenda anabadilisha, anapeleka katika muziki kabisa. Akafungua mahali Qur'ani inasomwa pale, labda akafungua idhaa ya Makkatul Mukarrama au Madinatul Munawwara, Qur'ani inasomwa, badala ya kusarenda akasalimu amri kwamba do, nimefika kwenye station ya Qur'ani bwana, basi acha tu hapo hapo tusikize Qur'ani. Akwambia hamna bwana, nenda mpaka kule tukute mpira unakochezwa, rusha rusha rusha, ondoa. Tunaambiwa katika sheria, watabdilu mauja ar-radio wa television min alqanati allati yuqra'u fiha alquran ila alqanati allati la yuqra'u fiha alquran kufrun mukhrijun anil millah. Katika sheria, na kubadilisha mita band ima ya redio au ya television kutoka katika stesheni ambayo inasomwa Qur'an kwenda katika stesheni nyingine yoyote ambayo haisomwi katika stesheni hiyo Qur'ani. Kufanya hivyo ni kukufuru, kukufuru kunakomtoa mtu katika Uislamu, sio kukufuru neema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wewe kuhamisha papo kuondoa ile station ya Qur'an, kwamba wewe watafuta mpira unaochezwa wakati ule, ukaondoa Qur'an ili utazame ule mpira, wewe ni kafiri, umetoka katika Uislamu. Yani watakiwa ushuhudie kinachotakiwa kwako wewe ni damu pale yasomwa Qur'ani, basi da, ondoka wewe mwenyewe pale, sikiliza aya mbili tatu kwa adabu na heshima, halafu ondoka, katafute TV nyingine, katafute redio nyingine, nenda sehemu nyingine. Kwamba nyumbani bwana, nimekwenda nimekuta watu wasikiliza Qur'ani, haiwezekani kuondoa Qur'ani pale, sisi tutazame mpira. Tafuta TV nyingine huko, tazame mambo yako ya upuuzi. Sawa? Kuidharau ile Qur'an na kuifanya kwamba ni kitu kidogo, ni kitu hakina maana yoyote, ni kitu duni, pia hilo ni kosa. Dhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Msikia mtu mmoja anagomba asema, wale watoto waliopewa zawadi pale uwanja wa Taifa bwana, nimepiga mahesabu ya ile hela imefika milioni 88. Watu wanachezea hela hawa bwana. Yaani milioni 88 mnaenda pale bwana, mnaimba imba Qur'ani, mnagawana milioni 88 bwana. Si watu wangefanya mtaji. Inna lillahi. Yaani huyu anakifanya kidogo kitu alichokiadhimisha Mwenyezi Mungu. Wenzake wametengeneza mpango kitabu cha Mungu kionekane kuwa ni kitukufu, kionekane kuwa ni kitukufu na ni kitukufu hakikatan wa maana. Wewe unakuja kuwadharau wenzako wote, unawatoa akili. Wasema kwamba zile hela zilizotumika pale ni milioni 88 ni nyingi sana na zimetumika katika jambo tafi, yani jambo la kipuuzi. Yani zingetumika katika wewe kugombea ubunge, sio ndio jambo la maana, kwamba wewe ukipata ubunge ni jambo la maana, uje utuibie sisi. Zingelitumika ambiwa katika yeye kufanya biashara ya kuuza dagaa, ungekuwa unachukua dagaa wa Kigoma unapeleka Arabuni, da, mtaji unatosha kabisa huo.
Wewe ukiuza dagaa ni jambo la maana kuliko kitabu cha Mungu. Ni makosa Muislamu kuwa na hiyo dhana, kuwa na hiyo fikra. Utakuwa mlani sheitani kwamba yani yale yaliyofanyika pale ni madogo sana kwa Qur'an, kwamba yalikuwa takiwa iwe zaidi ya vile. Sehemu watu watakiwa wakae comfortable, sio kwenye mvua, kwa sababu wamekuja kusikiza kitabu Allah. Sawa, kwamba kila aliyohifadhi Qur'ani pale anatakiwa alipwe janna, sio alipwe dola zile zilizotangazwa pale, janna, pepo. Sasa kama mtu alipwe pepo, wewe unailinganisha pepo na milioni 88. Na kwa taarifa yako sio milioni 88, wewe umepiga mahesabu vibaya. Wewe umehesabu zile hela tu walizogaiwa pale za zawadi. Umesahau kama ni wale watu wanatoka katika nchi 26 na wamekuja watu watatu watatu kutoka katika kila nchi, watu watatu, na wamekatiwa tiketi za go and return za ndege. Ushajumuisha hiyo kutoka hizo nchi wanazotoka zote. Umesahau kama wale wamelala hoteli ya nyota 5, kila mtu chumba chake. Piga hiyo 26 mara 3 mara chumba vingapi hapo, na vimelipiwa. Umesahau kwamba wamekula chakula kimelipiwa. Umesahau wameshonewa nguo za kuvaa, wamevishwa nguo. Umesahau usafiri, umesahau matibabu. Umesahau, ukija ukijumlisha utakuta bilioni 1.5. Na sisi tunasema bilioni 1.5 ni dharratun fi hitta, ni kitone tu katika bahari. Bilioni 1.5 kwa ajili ya Qur'ani ndo nini? Hata dunia nzima tungeliitoa kwa ajili ya Qur'ani tutasema si chochote si lolote, kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yanayotupa uhai sisi. Sawa, uhai wetu uko katika Qur'an. Tunatakiwa tuwe na adabu na taadhima na Qur'an. Haya, muda umekwenda, lakini yako mengi ya kuzungumza juu ya Qur'an ili Waislamu wayaelewe. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in. Sawa, Mungu anasema wama ala alladhina yattaqun, na hakuna vibaya vyovyote juu ya wale ambao wanamcha Mungu, min hisabihim, hakuna vibaya vyovyote juu ya wale ambao wanamcha Mungu katika hesabu ya wale walioingia katika kuisema vibaya Qur'an. Hakuna min shay'in, hakuna kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, anajua kwamba yawezekana mtu akaenda akakaa mahala watu wakawa wanaisema vibaya Qur'an, lakini yeye ikawa nafsi yake inaumia, si ndio? Akawa yeye hapendi, lakini hana uwezo. Sawa, pengine hana uwezo wa kunyanyuka hapo mahali akatoka. Mungu hilo analifahamu. Inaweza kuwa labda Qur'ani sijui yachezewa, sijui eneo gani, sijui ni polisi na wewe ni mwanajeshi, Qur'ani inachezewa, ukiondoka waweza ukanyongwa, waweza ukapata tabu. Mungu asema wama ala alladhina yattaqun, na hakuna juu ya wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu min hisabihim, katika hesabu yao wale walioingia katika kuyadharau maneno ya Mungu, hakuna min shay'in, kitu chochote, wao hawatapata dhambi. Kama Qur'ani yachezewa mahali ambapo wewe huwezi kuondoka, lakini wewe waumia ndani ya nafsi, sio kwamba waunga mkono. Kaa pale wewe. Saa nyingine inaweza ikawa labda ndani ya basi wewe wasafiri, huwezi ukasema bwana nishusheni hapa porini, mimi gari hili silitaki, lakini ukawa unaumia. Mungu asema hakuna juu ya wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu katika hesabu yao wale alkhaidhin, hesabu ya wale wenye kuingia katika kuyasema kuyadharau maneno ya Mungu, basi wale wanaomcha Mwenyezi Mungu wao Hawatapata min shay'in, chochote katika madhambi wanaoyapata wale. Wewe hupati, hautahesabiwa pamoja nao, hautachanganywa nao. Walakin, lakini wale wacha Mungu linalolazimu juu yao dhikra, ni kuwakumbusha wale wanaoichezea Qur'an. Eh bwana, mnachezea Qur'an. Eh bwana, mazungumzo yenu haya mwamchezea Mwenyezi Mungu maneno yake. Hii ni Qur'ani, Qur'ani haitaniwi. Sawa? La'allahum yattaqun. Mungu asema la'allahum yattaqun, huenda wao wakajikinga na huko kuingia katika kuyafanyia shere maneno ya Qur'ani. Sawa? La'allahum yattaqun, huenda wao wakajikinga, manake wao watapata kinga, wao watapata kinga. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika maana hiyo hiyo ya adabu al-Qur'an kwamba wadhari alladhina ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, na waache wale ambao wameifanya dini yao laiban wa lahwa, kuwa ni mchezo na ni upuuzi, bistihzaihim bihi, kwa kuifanyia shere kwao dini, wa gharratuhum alhayatu dunya, na yakawahadaa wao maisha ya dunia. Hao fala tata'arrad lahum, usiwaingilie, waache watu wanaoichezea dini. Mtu mara anaswali, mara anaacha, mara anachukua Qur'an anaifanya hivi, mara mtu anafunga anaacha, mara watu wanaoichezea dini. Na tunaambiwa hapa kwamba wahadha qabla al-amri bilqital, hili suala la Mtume kuambiwa awaache watu wanaoichezea dini lilikuwa ni kabla ya kuamrishwa kupigana vita na watu wanaoichezea dini. Lakini hata hivyo pia akaambiwa wadhakir bi, na waonye kwa Qur'ani watu. Wadhakir bi, na waonye kwa Qur'ani watu, ay idh bil Qur'ani nasa. Wadhakir bi, ay idh bil Qur'ani nasa, na waonye kwa hii Qur'ani watu. Alla tubsala nafsun, sawa, alla tubsala nafsun, isije ikaangamizwa nafsi. Alla tubsala au an tubsala nafsun, isije ikaangamizwa nafsi, bima kasabat, kwa sababu ya yale matendo ambayo imeyatenda, matendo ambayo kwamba laisa laha min dunillah, haina nafsi hiyo kinyume cha Mwenyezi Mungu, waliyun, mwenye kuinusuru, wala shafi'un, wala muombezi, yamnau anha aladhaba, atakayekuja kuitetea nafsi hiyo na adhabu ya Mungu siku ya Kiyama. Maneno yote haya niliyoyasoma yana maana ya kutueleza adabu al-Qur'an, na ndiyo adabu dini. Tuwe na adabu na Qur'an na tuwe na adabu na dini ili tuweze kufaulu. Wallahu a'lam. Kama kuna maswali naweza kuniuliza hapo kidogo. Naam, kama kuna mtu yeyote ana swali ima juu ya darsa hili au lililopita au juu ya Uislamu, ni ruhusa.
Babako akawa amelipiwa, lakini wewe unahitaji kuoa. Kwa hiyo yule babako aliyokurithi anatakiwa atoe bibi ya kuoa wewe au atoe zaka yako ambayo unazaliwa nayo.
Sawa. Nasema swali lake linahusiana na mlango wa ndoa, lakini swali lenyewe linasema kwamba yeye ni mtoto wa kiume, baba yake aliyemzaa amefariki, na kuna wazazi wake wengine ambao kwamba wamebaki, kwa maana maami na nini. Sasa yeye anataka kuoa, walii wake wa kumsimamia katika ndoa anaweza kuwa ni huyu baba yake mdogo.
Walii wake katika ndoa anaweza kuwa ni huyu baba yake mdogo? Jawabu ni naam. Kwanza kiujumla tunasema hivi, baba yako mdogo anaweza kukusimamia wewe, ingawaje twasema kwamba kwa mtoto wa kiume wakati yeye anakwenda kuoa, yeye anatakiwa apate mashahidi tu wa kushuhudia ndoa yake. Mtoto wa kike wakati anakwenda kuolewa ndio kuna sharti la kupatikana walii wa kumuozesha, sawa? Lakini haimaanishi kwamba mtoto wa kiume dini ya Kiislamu imesema asiwe na msimamizi wa kumsimamia. La, haimaanishi hivyo, sawa? Ndio maana tukasema kwamba jawabu lako ni naam, jawabu lako ni naam, kwamba atasimamia ndoa yako yule mzazi wako aliyokuwepo. Sisi tumeelewana eh? Na kwa lile lile daraja la uwalii kwamba baba kama hayupo basi ni kakako baba mmoja mama mmoja, au kakako baba mmoja, au ammi yako aliozaliwa baba mmoja mama mmoja na babako, au ammi yako aliozaliwa baba mmoja na au shaelewa. Kwa hiyo atakuwa na hivyo, au mdogo wako ambaye ni mtoto wa ammi yako aliyezaliwa baba mmoja mama mmoja, utakwenda katika madaraja hayo hayo na atawasimamia. Wallahu a'lam. Naelewana katika hilo? Naam, sogea huku mbele ili tusikie. Nyanyua sauti, maana maiki hiyo ni ya television, sio yangu.
Mimi nauliza kama mwanamume na mwanamke wameoana, lakini imetokea wameshindwana kuishi, mwanamke ameamua wote walikuwa watu wa dini moja.
Ndiyo,
Baada ya hapo mmoja kati yao akaamua kuchukua dini nyingine, wakahitilafiana kwenye dini, lakini kisha miongoni mwao walichuma kuhusu mali na wanataka wagawane.
ndiyo, ndiyo.
Sheria inawaruhusu kugawana kwa mujibu wa Kiislamu?
Haya, swali zuri na swali zito sana, kwamba walioana wakiwa ni Waislamu, si ndio?
Ndio.
Wameoana mwanamume na mwanamke, ndoa ya Kiislamu, lakini akhirul mataf, mmoja kati ya wanandoa wawili akaritadi, akatoka katika Uislamu. Hapo kwanza tunasema kwamba ndoa yao imevunjika. Kwa mmoja, ima mume ama mke, kutoka katika Uislamu, itakuwa ndoa yao imevunjika. Ingawaje muulizaji yeye swali lake liko katika kugawana mali. Wakati ule ndoa sasa imevunjika kwa sababu mmoja kati ya wanandoa ameritadi, si Muislamu. Si tumeelewana? Je, wanaweza kugawana mali? Hapo twatizama mali hii ni mali gani na ni mali ya nani? Hii mali ni mali ya nani? Mali ya mume. Aloritadi ni nani? Aloritadi ni mke. Sasa hii mali inamuhusu nini tena? Na hivyo hivyo kinyume chake, kama mali hii ni ya mke, labda mwenyewe mke ndo karitadi au mume ndo karitadi, huyu mwingine inamuhusu nini mali hii? Ama kuhusiana na urithi, hakuna urithi hapo kwa sababu bado hakuna kifo kwanza, lakini hata kama kikipatikana hairuhusiwi kurithiana, kwa sababu Mtume kasema la yarithul muslimu lkafira wala lkafiru lmuslima, haruhusiwi kumrithi muislamu kafiri wala kafiri kumrithi nani? Muislamu. Labda hapo ni kwamba kuna kitu kinaitwa kitoka nyumba, sawa, walilmutallaqati mata'un, sawa, bilma'rufi haqqan ala almuhsinin. Mungu anasema ndani ya Qur'an, si ndio? Kwamba wale wanawake wenye kuachwa wote wanatakiwa wapewe kitoka nyumba. Wale wanawake walioachwa wanatakiwa wapewe kitoka nyumba. Je, mwanamke aloritadi Anapewa kitoka nyumba? Jawabu, hapewi. Wallahu a'lam. Sizidishi maneno hapo kwa sababu sio mchezo.
Hapo hapo tu katika hapo, katika ikiwa mali ni ya share kati ya mume na mke, mmoja kamtaja. Sasa hapo ndo tuweke sawa kidogo.
Na ni vizuri pia tukapafafanua, yani mali ikiwa ni ya kushare, kwamba kila mmoja ana hisa, sawa, zitatazama zile hisa, kila mmoja atapewa kwa mujibu wa hisa yake aloweka, kwa sababu kile ni cha kwake, sawa. Kwa hiyo hisa yako ni kiasi gani? Hapa na mimi nilitoa 40% kuchangia, kwa hiyo itachukuliwa 40% atapewa, 60% itabaki yule mwingine. Au haijulikani walishare wote, lakini haijulikani kiasi gani, itagaiwa nusu kwa nusu, kila mtu atachukua nusu kwa nusu. Kama itakuwa ni ya kushare itagaiwa, kila mmoja apate hisa zake. Wallahu a'lam. Naam, kuna swali la mwisho, si ndio? Wa alaykum salam. Sauti ili mimi nikusikie, manake hiyo anasikia huyu.
Nilikuwa nauliza vitu kupitia simu ila Qurani inafaa?
Swali la mada yetu kabisa. Hilo ndio swali la kufungia kweli darsa. Swali la kufungia darsa. Kuweka Qur'ani kwamba ndio wito katika simu yako inafaa? Swali muhimu sana. Kama wewe umeweka hiyo Qur'an kwa taadhima, kwamba waiadhimisha Qur'an, wapenda wewe uisikie sana Qur'an kila wakati inasomwa, sawa, wapenda wewe uisikie Qur'an kwa heshima zote na taadhima, yafaa kuweka huo wito wa simu, lakini uhakikishe kwamba wakati inaita utaisikiliza hiyo aya mpaka itakapokamilika. Kama ni aya inasomwa utaisikiliza mpaka itakapokwisha hicho kipande ulichokirekodi, kwamba hii aya hii nataka nisikie kila wakati, inikumbushe labda swala, inikumbushe labda jambo fulani, maanake mimi hilo jambo kila nikitaka niliwache linanishinda. Kwa hiyo mimi nataka hii wala taqrabu zina, mimi sizini. Ikiita simu yangu hiyo inaniambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kumbuka hili jambo hatari kabisa, inakuonya. Lakini pia uhakikishe kwamba ukiingia chooni haitasoma hiyo aya, kwamba ukienda chooni unaiweka switch off, sawa? Sababu unaweza ukaingia chooni ikaita ile Qur'ani itasoma mule wote. Kienda sehemu ambazo hazina adabu ya Qur'ani, labda mpirani, wapi kuna makelele, unaweka silent kwamba haitaita, haitasoma ile aya, sababu hapa hakuna mtu atakayesikiliza. Kwa hiyo wewe uwe makini. Hatuzuii sisi kwamba kuisikiliza Qur'an toka kuharamishia. Wanasheria wanasema hapana. Lilitokea hilo zogo hilo katika ulimwengu huko wa elimu, wakapigana vichwa maprofesa, ikakosekana wajihi wa kumzuia Muislamu asisikilize Qur'an. Haiwezi ulama wakakataa, sema hatuwezi kusema marufuku kuweka ringtone ya Qur'an. Sema tumetoa wapi? Kwa nini tunamkataza Muislamu asisikilize Qur'an? Kwa nini? Wakati mwenyewe amependa asikilize Qur'an kila wakati, na akaona simu yake inapigwa sana, kwa hiyo nikiiweka hii Qur'an na nitasikiliza sana. Kaambua afundishwe zile adabu, sawa, kwamba unachotakiwa uisikilize hiyo aya, vile ikisoma hiyo aya wala taqrabu zina, isikilize mpaka ishe, alafu unapokea. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sisi tumeelewana? Ukijiona uenda chooni, simu iache nje, ikiita aya itakuwa inasoma huku nje, wewe ndio huku. Ukijiona unaenda kwenye mahali pana makelele, hapatakuwa na nidhamu, unaondoa ile sauti ya Qur'an, haitasoma ile Qur'an. Mwenyewe utakuwa unatazama tu alama zako nyingine, kwamba simu yangu sasa inaita, imepigwa ina vibrate, si ndio? Kwa hiyo uchunge hizo adabu tu, lakini waweza kuweka hiyo ukaisikiliza hiyo Qur'an bila ya kikwazo wala kizuizi cha aina yoyote. Wallahu a'lam.
La ilaha illa Allahu al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا لا تمنعنا من علم إيمان ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا رقاب آبائنا أمهاتنا أجدادنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله.